Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, wapendwa watazamaji. Asubuhi ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ambapo tutaenda kuwa na ibada mbele zake. Na kabla hatujaanza ibada yetu, wacha tukaifungue kwa maombi. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Asante kwa uzima. Asante kwa nafasi nyeti ambayo umetupatia ya kuwa mbele zako, maana imekupendeza wewe Bwana ya kwamba tukakuabudu wewe. Tazama, nataka kumuinua mtumishi wako mbele zako. Nenda ukamtumie kama chombo mikononi mwako. Nenda ukampake Bwana na mafuta mabichi. Mpatie Bwana usemi, mpatie kibali chako Bwana. Mfalme wa mbinguni, nikiinua wateule wako ambao wataenda kusikia neno hili, kafungue masikio yao ya kiroho, kafungue Bwana na macho yao ili wakakuone wewe. Wacha neno hili Bwana likapate nafasi katika maisha yao. Nawe Bwana utukufu wako utaenda kudhihirika. Uinuliwe Bwana, upewe sifa maana unastahili. Ninaomba Baba nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na katika neno la leo tunaenda kusoma katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tunaenda katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Nitasoma. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na twawahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu, dhambi yote. Samahani. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Na hilo ndio neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa wakati huu wacha tumuinue mtumishi wa Mungu Askofu Irura ili aweze kuleta neno la Bwana. Karibuni. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha na nakubariki ewe mtumishi wa Mungu unayenisikiza kwa habari hizi ambazo tumezisomewa leo.
Ni habari za jinsi ambavyo maisha yetu mbele zake Mungu yanaweza kuwa maisha makamilifu, maisha ambayo yanadhihirisha jinsi ambavyo ulivyo mbele ya Mungu, mtu mkamilifu, a holy man of God. Ninazungumzia mambo ya holy man of God ambao watu hawa hawakuwa vile kwa sababu ya kujifanya wenyewe, lakini walifanywa na Mungu, na baada ya kufanywa na Mungu nao wakaamua maisha ambayo yanadhihirisha ule utukufu ulio ndani yao. Utukufu huu si utukufu wa kujifanyia ama wa cheo, ni utukufu ambao ni Mungu mwenyewe anauanzisha na anauweka ndani yetu, nasi tunapomtumikia tunakuwa watu watakatifu wa Mungu. Habari ambazo tumezisoma katika Injili ya Yohana na waraka wa Yohana imezungumzia mambo ya tangia mwanzo, jinsi ilivyokuwa na vile ambavyo neno alikuweko toka mwanzo, na akawa yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na wote waliotembea katika nuru ya ulimwengu walifanyika kuwa nuru, wala giza haikuweza kuwashinda. Habari hizi tukiziangalia katika zamani za kale, ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo na ni sura ya 5 mstari huo wa 21 hadi 24, tunaona kwamba ni habari za mtu wa Mungu ambaye anaitwa Enoch. Enoch aliishi nyakati ambapo kulikuwa hakuna Biblia, kulikuwa hakuhubiriwi Injili, lakini katika nyakati hizo yeye alikuwa na maamuzi ya kuishi akimpendeza Mungu. Alijua Mungu yuko na akaishi maisha ya kumpendeza Mungu, na ndiposa tunaambiwa kwamba alitembea na Mungu mpaka Mungu akamnyanyua akaenda naye, kwa sababu hakutaka kumwacha. Enoch akawa mtu wa kwanza ambaye amezungumziwa kuhusu kumpendeza Mungu. Ni ajabu kwamba nyakati zile kungepatikana mtu hajahubiriwa, lakini ameamua, na Mungu akasema huyu ndiye ambaye anatembea naye, kwa sababu ndani yake hakuna giza na sitamwacha hapa duniani. Akashukuliwa. Kisha tukiangalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari huo wa 21 hadi 24, kuna neno ambalo nataka tuliangalie pia kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Eliya. Eliya alikuwa ni mtu ambaye maisha yake yalikuwa ni ya kawaida, na alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alitumika nyakati ngumu, alitumika nyakati za uovu, lakini pia naye aliamua kuishi maisha ya ukamilifu. Ukiangalia tokea mwanzo wa hiyo sura ya 17, tunaambiwa alitokea mtu Elija Mtishbi, na akasimama na akaongea mambo magumu, akazungumza habari ya kwamba hakutakuwa na mvua wala umande mpaka atakaposema. Alijielewa. Mtu wa Mungu unajielewa. Unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu unajielewa na unajua Mungu yuko pamoja nawe, unatembea naye na neno lake liko ndani yako. Elija akaongea mambo magumu, lakini tunaona kwamba Mungu baadaye alimtuma katika nyumba ya mjane aende akakae pale. Na siku alipokaa pale, ilifika wakati yule mtoto wa mjane akafa, na yule mjane akawa na mashaka, akamuuliza, mimi nina nini na wewe mtu wa Mungu? Mbona ulinijilia ili dhambi zangu zikumbukwe? Alijielewa huyu mama kwamba haishi maisha ya ushindi kwa sababu ya utakatifu wake, na akasema, kwa nini ulinijilia dhambi zangu zikumbukwe, hata mtoto wangu amekufa? Na tunaona Elija mtumishi wa Mungu aliyejielewa, aliyejua neno la Mungu liko hai ndani yake, akamchukua yule mtoto kutoka kwa yule mama na akaenda naye akamlaza kwenye kitanda chake, na pale akajilaza juu yake mara tatu, na akawa akiuliza Mungu, kwa nini umefanya haya? Yaani hata hapa uliponituma nikae, tena umekuja Kuleta mambo ya kwamba unamuondolea uhai huyu mtoto. Umefuata hata kuleta mambo ambayo si sawa. Nataka uangalie tu, mtu wa Mungu ana uwezo wa kuongea na Mungu. Elijah alikuwa akiongea na Mungu. Hata anaweza akajibizana naye kwa sababu anaelewa anapoongea Mungu anasikia, na Mungu akisikia watasemezana. Kama neno lilivyosema kwamba njoo tusemezane. Na Elijah akawa sasa anasemezana na Mungu. Akamwambia Mungu, naomba tu uregeshe uhai wa huyu mtoto. Naye Mungu akasikia na akaregesha uhai wa yule mtoto. Na yule Elijah akamchukua yule mtoto, akampelekea mama yake, akamwambia, tazama mtoto wako yu hai. Yule mama akasema, nimejua leo wewe ni mtumishi wa Mungu, ama ni mtu wa Mungu, na neno la Mungu liko hai kinywani mwako. Tulipoangalia katika waraka wa Yohana kwamba alikuwepo neno, naye neno hakuweza kushindwa na lolote. Tunapokuwa watumishi wa Mungu na neno la Mungu likiwepo kinywani mwetu, na tukitembea na Mungu ili giza isionekane ndani yetu, hata mambo tutakayoyatenda yatakuwa ni yale ambayo ni ya Mungu, yanayodhihirisha ukuu wa Mungu, yanayodhihirisha yule Mungu akaaye ndani yetu. Na Elijah hapa akadhihirisha katika hali ambavyo alivyokuwa anaongea. Akaongea na Mungu ana kwa ana, na ikawa ni jambo ambalo si la kawaida. Leo hii ni nadra sana kumpata mtu anaongea na Mungu jinsi hiyo. Si rahisi umkute mtu ambaye ameamua, amemaanisha na anajua hapa nilipo naongea na Mungu akinisikia na atanijibu. Ndiposa hata wakati mwingi tunapojiliwa na mambo, kuliko hata tuje na suluhisho kama watu wa Mungu, tunakuja na mikakati. Mara utamwambia mtu kafunge siku 7, kafunge siku 10, kafanye haya na yale, kachukue hiki na kile ili upate jibu, kwa sababu tunajishuku wenyewe kama watumishi wa Mungu. Lakini tunapokuwa tunaelewa kwamba tunamtumikia Mungu, tu watumishi wake, na neno lake liko hai ndani yetu, kuna mambo mengine tuyakabili moja kwa moja kama Yesu alivyoishi akifanya, akiwa ni mfano wetu. Na Mungu naye anatuelewa na anaweza kutumia, anaweza kututuma, anaweza kututumania. Na akitutumania, anatutumania akielewa kwamba tutaweza kuleta suluhisho ama mwongozo ule ambao ni wa kwake, si ile yetu ya kujiundia na kujitengenezea. Na tunapoendelea kuangalia habari hizi, unapoangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa 1 hadi 8, inazungumzia habari ya mtu ambaye alikuwa hata si Myahudi, alikuwa ni Muitaliano, anaitwa Kornelio. Lakini Kornelio naye katika siku zake alimjua Mungu, alijua kuna Mungu na akawa anamtumikia Mungu, akawa anaweza kutoa, anaomba na anafanya mambo yale yote ambayo yanamstahili Mungu. Na Mungu akapendezwa hata akatuma malaika kuja kuzungumza naye. Fikiria hayo ukiwaza, yani hata Mungu atume malaika kwa mtu ambaye hata hakuokoka, hata hajui wokovu ni nini, lakini analetewa malaika na akaambiwa kutoa kwako na kuomba kwako kumekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Na sasa nataka utumane watu wakamwite Petro ambaye anakaa katika nyumba ya Simon yule ambaye anatengeneza ngozi, aje akwambie mambo unayotakiwa kuyafanya. Sasa Mungu alijua Petro akija, yeye atakuja na habari sahihi, Atakuja na habari zile ambazo ni za huyu Yesu Kristo ambaye tunatembea naye sasa na Roho Mtakatifu. Na akatumana huyu mtu Kornelio, akatumana asijue anakuja kuambiwa nini. Na Petro naye mwanzo akagairi gairi kwa sababu alijua iweje leo naenda kwa watu ambao ni najis, watu ambao si Wayahudi. Lakini Mungu alikuwa amemtayarisha akamwambia, usiite mtu najis wala chochote najis ikiwa mimi nimekitakasa. Kumbe utakaso waanza mbali. Mungu alikuwa amemtakasa huyu Kornelio, ndiposa maisha yake, mienendo yake na jinsi alikuwa akijitokeza, ikawa yeye anakubalika mbele za Mungu, lakini kuna mambo fulani afundishwe ayatekeleze. Tunaambiwa kwamba Petro alipoenda pale akasema, leo nimejua Mungu hana upendeleo. Na ni kweli hana upendeleo. Ukiamua kumtumikia Mungu hana upendeleo. Uwe mdogo, uwe mkubwa, tajiri au maskini, kwa Mungu hakuna upendeleo. Yani favorism. Yeye hana upendeleo. Hatapendelea mtu kwa sababu ya cheo, hatapendelea mtu kwa sababu ya mali, hatapendelea mtu kwa sababu yoyote ile, hata kama ni umaskini, hata umpendelea. Lakini kila ambaye anajitakasa na anatenda yaliyo mema mbele zake, yeye anamheshimu. Na Petro sasa akaanza kusikiza habari ya kwamba kwa nini akaitwa, naye akaanza kuongea, na pale kukawa kumejaa watu ambao wote nao hawajaokoka, hawajui habari za Injili ya Yesu Kristo, lakini maisha waliokuwa wameamua. Maana Kornelio na nyumba yake nzima walikuwa wanamtumikia Mungu, yeye akiwa amewaalika, na Petro akawakuta wote wako pale. Na alipoanza kuzungumza, neno linasema kwamba mara tu Roho wa Mungu akashuka juu yao, na wakaanza kunena na ndimi, wakaanza kuongea na lugha mpya kama vile Roho alivyowajalia. Na hapo ikamchangaza Petro sana sana sana. Mpendwa, nataka nikwambie, wanadamu watashangazwa ukiamua kuishi mtu mkamilifu, mtu mtakatifu wa Mungu, ukimaanisha maisha yako kuyatoa kwa Mungu. Kuna mambo mengine Mungu atafanya, atawashangaza, na kuna mengine yatakuchangaza, manake atafanya zaidi ya vile ulivyodhania. Maana hata Petro mwenyewe hakudhani kama vitakuwa vile, hakudhani. Hata ndiposa akaagiza ubatizo kwa sababu wamekwisha kujazwa Roho, na hakudhania kwamba ubatizo unaweza kupeanwa kwa watu ambao ni mataifa, lakini akajua kumbe hata mataifa wanaweza kutembea katika utakatifu. Siku ya leo mpendwa, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu anatafuta watumishi, anatafuta watu wake watakaoitwa watu watakatifu wa Mungu, watu ambao hata katika vijiji na miji watakuwa ni watu ambao wataleta tofauti, watu ambao wataleta watu katika kumjua na kumuishia. Wakati ambapo tunajua giza linatafuta watu liwameze, Mungu naye akiwa nuru anatafuta watu awahuishe na waweze kuishi milele. Na leo hii nataka nikwambie, maisha yako ndiyo kitu ambacho Mungu anaangalia sana, atimize mapenzi yake, atimize ule mpango wake wa kuokoa dunia, kuokoa jirani yako, kuokoa jamii yako, kuokoa hata wale ambao wanakaa pamoja nao. Hata kama ni taifa letu, litasafishwa na litaoshwa na litaokolewa kupitia watu watakatifu wa Mungu. Halitaokolewa kupitia mikakati, kupitia sayansi, kupitia mambo ya ujuzi, lakini watu watakatifu wa Mungu wanapopatikana, Mungu atatenda jambo kwa ajili ya taifa letu. Magonjwa ambayo yamekithiri sasa yataondolewa kwa sababu ya watu watakatifu wa Mungu. Mambo ambayo yamekuwa yanaumiza ya kiuchumi, mambo ambayo yamekuwa yakiumiza hata ya hali na mali, Watu watasaidika iwapo kutapatikana watu watakatifu wa Mungu walioamua kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Mungu ako tayari kutuokoa. Mungu ako tayari kutenda mapenzi yake, lakini lazima kupatikane watu watakatifu wa Mungu ili dhambi zetu zisamehewe na tuweze kurejeshwa katika utukufu wake. Siku ya leo mpendwa, nataka nikukaribishe wewe ambaye hujamjua Mungu. Nafasi ipo, na nafasi hii haina upendeleo. Maamuzi yako na jinsi utakavyojitoa ndio kitu ambacho Mungu anaangalia, ndio kipengele cha umuhimu. Na wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye uko kanisani, wewe ambaye unaishi ukiitwa Mkristo, nataka leo uamue kwamba giza halitapatikana ndani yako, maana wewe ndio utakuwa kielelezo. Angalau Mungu atumane watu wakuite, uwaelekeze, na ukifanya hivyo Mungu atatenda makuna ya ajabu. Napenda niombe kwanza kwa wale ambao hawajaokoka ili wapate kugeuka na wawe watakatifu wa Mungu. Kama uko hapo hujaokoka, rudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimeelewa leo nafasi yangu ipo. Nikiamua kukutumikia, nikiamua kutembea katika nuru, wewe utanisafisha na kunitumia kama chombo chako, ili nami niitwe mtakatifu wa Mungu. Samehe dhambi zangu Baba, unioshe na unifanye kiumbe kipya, na kuanzia leo mimi nimeokoka na nitakutumikia. Asante Bwana kwa kunipokea. Vile vile nataka niombe kwa ajili ya wote. Baba Mwenyezi Mungu, ninaomba kwa huyu ambaye ameokoka leo na wale wengine ambao wamekwisha kuokoka, kwamba Bwana tunahitaji kuoshwa na damu yako kila iitwapo leo. Tunataka kutembea katika nuru, tunataka kutembea katika upya wa maisha, tunataka kutembea Bwana tukikutumikia na tukijulikana na kujielewa kama watu watakatifu wako, ili giza na dhambi isiwe miongoni mwetu. Kuanzia leo Baba, natangaza kufunguliwa kwa watu wako, wakatembee katika uhuru. Maana ulisema ewe Yesu, ulipoangalia watu uliwaona kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, nawe ukaamua kuwafundisha. Tufundishe njia zako ili tukutumikie wewe. Asante Baba kwa sababu tutembea katika upya wa maisha na katika utakatifu, ili na wewe upendezwe nasi. Pokea sifa kwa jina la Yesu nimeomba. Mpendwa msikilizaji, kuanzia leo nataka uamue na uishi maisha matakatifu, na utajionea mwenyewe jinsi utakavyotembea na Mungu. Na hata itakapofika siku yako ya kuondolewa hapa, basi utaenda kuishi pamoja naye. Mungu akubariki na wazidi kumtumikia. God bless you.
You are the only one, and you are the great